Hii ni Habari Clouds. Karibu, mimi ni Godfrey Kusolwa na nitakupeleka katika maeneo mbalimbali. Tochi tutamulika pia, lakini pia 101 Live, Uchumi Zoni, Mwewe na Viwanjani. Kubwa katika Tochi leo, Watanzania wameombwa kuendelea kuitunza amani, lakini kupitia kwa viongozi wa dini. Kwa hiyo leo ni siku ya kwanza kuitafakari amani. Katika michezo viwanjani, Mbuya baadaye nimeona taarifa za watani wa jadi hasa Yanga ikitamani kukutana na Simba katika mchezo wa kulipiza kisasi endapo basi itashika nafasi ya pili katika michuano ya ligi kuu soka Tanzania bara. Naelekea ukingoni. Kikanuni ikoje hii kwa endapo itakuwa hivyo?
Godfrey Kusolwa, labda tu nikuambie kwa haraka haraka kwamba endapo Simba ishachukua tayari ligi kuu, kwa hiyo yeye atashika nafasi ya kwanza, lakini pia Yanga wanatamani wafike nafasi ya pili ili wacheze katika mchezo wa ngao ya jamii, jambo ambalo kidogo halitawezekana kutokana na bingwa wa ngao ya jamii, bingwa wa ligi kuu atatakiwa acheze na bingwa wa kombe la FA ambao ni Namungo kwa namna yoyote, kwa sababu kama Simba ashachukua ligi kuu, akienda akicheza anacheza fainali na Namungo, akimfunga Namungo inakuwa yeye ndo mshindi wa pili.
Ligi kuu.
Kwa hiyo akiwa mshindi wa kwanza au mshindi wa pili, yeye ndo atakiwa acheze ama akutane na Simba katika mchezo wa ngao ya jamii. Kwa hiyo Yanga na Simba kukutana, labda kitokee maajabu mengine.
Haya, karibu sana. Tochi yetu inaanza kumulika taarifa ya Waziri Mkuu Kassim Majaliwa. Yeye amewataka viongozi wa dini na Watanzania kwa ujumla watumie nyumba za ibada kuhubiri swala la amani na utulivu. Akizungumza na waumini wa dini ya Kiislamu alipohudhuria swala ya Ijumaa leo katika msikiti wa Buhari uliopo Ruangwa mkoani Lindi, Waziri Mkuu amesema ni muhimu Watanzania wakajenga tabia ya kuaminiana, kuvumiliana pamoja na kupendana, kwani mambo haya yote huchangia uwepo wa amani.
Amani na utulivu tulionao ndani ya Tanzania haujatokana na jambo jingine, ni imani za dini tu. Kila shehe, imamu anaposimama hapa, mapadre, maaskofu kwenye mahubiri yao huwa tunaona moja kati ya ajenda inayozungumzwa au jambo linalosisitizwa ni watu kujenga tabia ya kuaminiana, kuvumiliana, lakini pia kupendana. Na haya yote haya ndio yanapelekea kuwa na utulivu na amani. Nchi hii imejizolea sifa za kuwa ni nchi ya amani na utulivu kwa sababu jambo hili linahubiriwa na viongozi wa dini.
Haswa amani na utulivu, hasa kipindi hiki cha kuelekea katika mchakato wa uchaguzi mkuu mwaka huu 2020. Hem, tujikite sasa ndani ya uchaguzi mkuu na hasa ikieleweka wazi kwamba watiania wa vyama mbalimbali leo wameendelea kurudisha fomu zao za kuomba ridhaa ya vyama, ikiwa ni siku ya mwisho kwa Chama cha Mapinduzi hasa CCM katika utekelezaji wa zoezi hilo. Azizi Kindamba ametembelea ofisi za Chadema Kawe na kuandaa taarifa hii.
Bwana, mchakato wa uchaguzi mkuu mwaka 2020 unaendelea na leo hii ni siku muhimu sana kwa vyama mbalimbali vya siasa. Chama cha Mapinduzi, wagombea wake wa nafasi za ubunge lakini pia udiwani, leo ndo siku yao ya kurejesha fomu, lakini pia chama cha upinzani cha Chadema ambacho ndicho chama kikuu cha upinzani nchini na chenyewe leo ndio siku ya kurudisha, ya mwisho kabisa ya kurudisha fomu kwa ajili ya nafasi za ubunge lakini pia nafasi za udiwani. Tuko hapa katika mojawapo ya vituo ambavyo wagombea wanarejesha fomu. Tutazungumza na katibu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, akatuambia tu zoezi linaendeleaje kwenye kituo hiki na mpaka sasa hivi ni wagombea wangapi ambao wameshachukua fomu na wamesharejesha, leo ikiwa ni siku ya mwisho kabisa.
Leo tarehe 17 tunahitimisha ambao ndo kilele, tunakwenda kuchukua sasa wale wagombea wetu au watiania wetu wameweza kurejesha fomu, na kwa makadirio tu kila kata kwa jimbo la Kawe lina kata 10 na mitaa 54, na katika kata hizi 10 Tuna wagombea si chini ya 4 5 kila kata, na hiyo ni kwa wagombea wa kata wa jukwani na wagombea wa viti maalum. Mwamko kwa kweli kwa upande wa wanawake umekuwa ni mkubwa.
Bwana, mara baada ya kufika kwenye ofisi hizi za Chama cha Demokrasia na Maendeleo jimbo maalum la Kawe, ni mpaka nafasi ya kukutana na mtiania kwenye nafasi ya udiwani kata ya Makongo, Bwana Stanley Shantiwa, akatuambia tu yeye ni nini ambacho kimemsukuma kuja kuchukua fomu ya kugombea nafasi hii ya udiwani kata ya Makongo.
Fursa hiyo nimeipata kwenye Chama cha Demokrasia na Maendeleo, CHADEMA. Nimevutiwa na sera zake, sera mbadala. Nimeshiba itikadi ya CHADEMA na nimeamua kuunga mkono harakati za mageuzi kuanzia ngazi ya udiwani. Pale kwenye kata yetu ya Makongo tunazo kero ambazo mimi kwa nafasi yangu naweza kuzitatua endapo Chama cha Demokrasia na Maendeleo kitaniamini na kunipa bendera nikaipeperushe.
Haya ndio mambo ya kuelekea Oktoba 25, tarehe rasmi kabisa ambapo uchaguzi mkuu wa Tanzania utaweza kufanyika. Na leo hii ndo kama ambavyo natazama, ni siku muhimu sana kwa vyama mbalimbali vya siasa ambavyo leo ni siku ya mwisho ya kurejesha fomu za kugombea nafasi mbalimbali kuanzia ngazi ya udiwani, lakini pia ngazi ya ubunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wanasema hizi ndizo nyakati za karata turufu. We karata yako utaitumiaje? Tarehe 25 Oktoba ndo siku ambayo utafanya maamuzi yako ya msingi kabisa ya kikatiba. Mimi naitwa Azizi Kindamba.
Haya, karata turufu hiyo ya Azizi Kindamba. Huko ndani ya Chadema. Hebu tuangalie ndani ya Chama cha Mapinduzi, CCM, wanasema chama tawala. Na chama hicho leo, makatibu wa chama hicho wametoa takwimu kamili za watiania waliochukua na fomu za kurudisha kuomba ridhaa ya kupeperusha bendera ya chama hicho kwenye uchaguzi mkuu. Sara Onesmo wa Mwanza, Benson Eustace wa Kagera na Hababi Mohamed wa Arusha wao wametuandalia taarifa hii, inasimuliwa na Hussein Mihayo.
Watiania mbalimbali wamejitokeza kuchukua fomu kwa mkoa wa Mwanza, ambapo fomu 699 zilichukuliwa huku fomu 689 zikijazwa na kurudishwa. Katibu wa CCM mkoa wa Mwanza Julius Peter anabainisha namna zoezi hilo lilivyoendelea, ikiwemo na kutaja watiania waliojitokeza kuchukua fomu kwa mkoa mzima.
Jumla ya wanachama waliojitokeza kuchukua fomu 551 na waliorejesha ni wanachama 543. Kwa viti maalum kwa jumuiya hizi tatu, wanachama waliojitokeza kuchukua fomu ni 148 na 146 wamerejesha.
Huko mkoani Kagera, jumla ya wanachama 460 wa Chama cha Mapinduzi CCM wamechukua na kurejesha fomu za kuomba kuchaguliwa na chama hicho kugombea nafasi za ubunge katika majimbo 9 na nafasi za uwakilishi kutokea katika mkoa huo wa Kagera. Katibu wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Kagera Michael Chonya anafafanua zaidi.
Ndani ya chama tuna mchakato ndani ya chama kupata viti maalum, ubunge viti maalum na wabunge wa majimbo. Katika majimbo yote mkoa wa Kagera tulipata wagombea 404, wote wamechukua fomu na kurudisha. Na jumuiya tunayo jumuiya ya wazazi, vijana na UWT, wote wanaendelea na mchakato, wamefanya mchakato huu.
Na jumla ya watiania 432 kati ya 434 kugombea nafasi za ubunge katika jumla ya majimbo 7 ya uchaguzi mkoani Arusha wamethibitishwa kurejesha fomu za kuwania nafasi hizo baada ya tamati ya zoezi la uchukuaji na urejeshaji fomu kukamilishwa nchini kupitia Chama cha Mapinduzi CCM.
Kwa mchanganuo wa uchukuaji wa fomu wilaya ya Arusha, waliojitokeza kuchukua fomu walikuwa 92 na walirudisha ni 91. Wilaya au kwa maana jimbo la Arumeru Magharibi, Arusha DC, walijitokeza kuchukua fomu ni 61 na wote wamerudisha.
Haya, joto hilo la kurudisha fomu kuwania nafasi za ubunge na udiwani likiendelea leo hii ikiwa ni kilele, basi tusubiri mengine tutakuwa tukimulika hapa ndani ya turufu hizo za karata. Hebu tuachane na masuala ya kugombea nafasi za uongozi. Tuangalie jeshi la polisi mkoani Kilimanjaro limefanikiwa kukamata gunia 15 za dawa za kulevya aina ya bangi sawa na kilogramu 379 zikisafirishwa kwa kutumia gari aina ya Toyota Noah zikisafirishwa uelekeo wa nchi jirani ya Kenya. Dickson Busagaga ametuandalia taarifa inayosimuliwa na Jacqueline Kombe.
Ni tukio linalofanana na lile lililotokea siku tatu zilizopita jijini Arusha na kuripotiwa na vyombo mbalimbali vya habari baada ya polisi mkoani Arusha kukamata gunia 15 za dawa za kulevya aina ya bangi zikiwa kwenye Toyota Noah. Emmanuel Lukuka ni kamanda wa polisi mkoa wa Kilimanjaro akielezea namna walivyofanikisha kukamata bangi hiyo.
Huyu bwana ana miaka 44, ni Mchaga, ni fundi magari na ni mkazi wa Usa River, Arusha. Alikuwa na bangi sulfate 15 zenye uzito wa kilo 379 akisafirisha kwa kutumia gari lenye namba za usajili T 802 AFZ Toyota Hiace.
Kamanda Lukuka akaeleza namna ambavyo askari polisi walibaini uwepo wa bangi ndani ya gari hilo.
Askari polisi wakiwa doria waliona gari hilo likiwa limepaki pembeni ya barabara kwenye vichaka, ndipo walilisogelea mpaka eneo hilo na kumkuta mtajwa hapo juu akiwa anahangaika kuliwasha gari hilo. Katika ukaguzi uliofanywa na askari polisi kwenye gari hilo, waligundua kuwepo kwa mizigo hiyo ya bangi kilo 379.
Wengine waliokamatwa ni pamoja na Zubeda Ali, mkazi wa Kolila Kia, pamoja na mtoto wake mwenye umri wa miaka 16 wakiwa na bangi misokoto 88 ndani ya nyumba.
Tochi inamulika nje ya mipaka ya Jamhuri ya Upambanaji, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa inaelezwa kwa mara ya kwanza katika historia, Rais wa Gabon Ali Bongo yeye amemteua mwanamke Christiane Ossouka Raponda kuhudumu kama waziri mkuu katika serikali. Taarifa zaidi Tibashima Edward anasimulia.
Ni mwanamke wa kwanza kuteuliwa kwenye nafasi hiyo miaka 60 baada ya uhuru wa nchi hiyo. Rose Christiane Ossouka Raponda mwenye umri wa miaka 56 sio maarufu nchini Gaboni. Rose Christiane Ossouka Raponda ambaye ni mwanamke wa kwanza kuteuliwa kama waziri mkuu, pia alikuwa mwanamke wa kwanza kuchaguliwa kuwa meya wa mji wa Libreville mnamo mwaka 2014. Hata hivyo, mwaka 2019 Rais Ali Bongo alimtengua kwenye wadhifa wake na kumteua kuwa waziri wa ulinzi, wadhifa ambao alikuwa akishikilia hadi baada ya uteuzi wake kama waziri mkuu wa Gaboni. Rose Christiane Ossouka Raponda aliingia kwa mara ya kwanza kwenye madaraka mnamo mwaka 2012. Ali Bongo alimteua kuwa waziri wake wa bajeti, wadhifa uliomstahili kwa sababu Rose Christiane Ossouka Raponda ni mchumi. Alihitimu katika chuo kikuu cha uchumi na fedha nchini Gaboni.
Na sasa ni usiku kama mchana vile, na ufugaji wa kuku inaelezwa upo wa kila aina, nayo pia utakuwa unafuga kuku au umeona wanavyofuga kuku walio karibu na wewe. Lakini je, umewashawahi kujiuliza ni kwa namna gani sasa kuku wanaweza kufugwa na kuhifadhiwa vizuri nyakati za usiku kwenye maeneo yanayokumbwa na majanga, mfano mafuriko? Mzee wa usiku kama mchana ametembelea eneo la Popobawa hapa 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 jijini Dar es Salaam, na hii ni ripoti yake.
Yes, hii leo niko Makanya Bondeni huku Popobawa hapa hapa jijini Dar es Salaam. Bila shaka una shauku ya kutaka kujua ni nini kimenileta huku. Kuna jambo linaendelea huku. Tunaye mtaalamu wetu, huyu ni mfugaji wa kuku, lakini ufugaji wake ni tofauti na ufugaji ambao sisi tumeuzoea. Na wazo hili alipata kutokana na changamoto ya mafuriko eneo hili, akasema hii mifugo yake sasa aje na hili wazo. Lakini ilikuwaje na mambo huwa yanakuwaje na kwa nini tunashuhudia kuku wako kwenye ndoo? Yeye ana majibu sahihi. Bwana vipi?
Safi, vipi hali bwana?
Safi Mr.
Mr. Tofa, ili wazo lilitokana kwa sababu ya mafuriko. Unajua Waswahili wanasema unapokuwa na njaa na unapokuwa na akili. Mafuriko ndio yamesababisha nipate wazo ya kuandaa ndoo na kuwachukua kuku wanakuwa wanalala huko kwenye ndoo.
Wakati wa usiku pengine swala la usalama na nini huwa mnafanyaje?
Usiku hamna shida, tukishachukua kishako kwenye ndoo namna hii tunawafunika kama unavyoona hapa.
Sisi tunaendelea kulala.
Tushazoea kuku wanafugwa kwa kisasa na namna nyingine, kuwafungia kwenye banda, lakini sisi tunashuhudia kuku wako ndani ya ndoo hizi. Hakuna pengine changamoto zozote kwenye swala zima la ufugaji?
Changamoto hakuna kwa kuku wa Kiswahili, sababu hawa ni kuku wa Kiswahili hawa. Kwa hiyo tunawafuga kwa Kiswahili Swahili vile vile, ila wana kitu kingine. Ukishachukua kuku ukiwekea chakula chini, mfano umewekea ugali chini hivi, hawali kutokana na michanga, na mpaka uwekee kwenye chombo, na iko chombo ugali wenyewe unatakiwa upake na mchuzi nini nini ndo wale. Ugali mkavu hawali.
Imekuwaje kuku wamekuwa hivyo? Wanaonekana kama wastaarabu zaidi kuliko kuku wale ambao tumewazoea.
Basi mazoea tu kutokana na ufugaji jinsi tulivyokuwa tunavyowafuga kuku wenyewe.
Kwa kujua kabla ya hakujakauka kuna maji huku. Kabla hujaja na hili wazo, pengine kuku walikuwa na hali gani?
Kuku walikuwa na hali nzuri kweli. Na kuku unajua huwa hawapendi maji, wanaweza wakafa maji yakiwa mengi humu. Kwa ile mafuriko ndio yamesababisha nije na wazo kama hili. Baada ya kuona kuku wanapata tabu, wengine wanakufa, kwa hiyo inakuwa napata hasara.
Kuna mzee wetu hapa, bila shaka tupata na yeye mawili matatu kutoka kwako kuhusiana na hali hii ya ufugaji. Huyu ni kijana wako au ni nani?
Huyu jirani yangu mimi.
Ni jirani yako.
Ndio.
Okay, jirani yako amekuja na wazo hili. Pengine wewe kama jirani unazungumziaje hili?
Mimi wazo hili ni nzuri kwa sababu unaweka kwanza mchanga, halafu unawalaza kuku. Kwa sababu kuku hawataki unyevunyevu, na kiingia mafuriko wanakufa. Ndio maana tukagundua wazo hili. Na maji yakija tunaweka juu ya viti.
Bwana, bila shaka umewasikia wataalamu wangu hawa. Wenyewe Waswahili wanasema tembea uyaone, na sisi wazee wa usiku kama mchana tunakutembeza unayaona. Ungeyajua wapi haya? Kuku anahifadhiwa kwenye ndoo, kuku wako salama, mambo yanakwenda vizuri. Bwana, mimi niongeze nini? Bila shaka umewasikia wataalamu wenyewe ambao wanafuga na kuwahifadhi kuku hawa kwenye hizi ndoo. Kumbuka kabisa huu ni usiku kama mchana. Jina langu ni Tibashima Edward kutoka eneo hili la Popo Bawa. Chao.
Mzee wa usiku kama mchana, changamoto inakufanya unakuwa na akili au maarifa. Tumeupata usiku huo wa ufugaji wa kuku kwa namna ya kipekee kabisa. Lakini mwewe je, tujiulize leo ameendelea kuona vitu mbalimbali ambavyo wewe huwezi kuviona. Leo ameenda kwa waendesha bodaboda hawa wakivunja sheria, unajua ni ipi hiyo na namna gani wameivunja? Jicho lake limetazama.
Wazee wa usafi wa jiji, mwewe anaomba tukufahamu. Hivi hiki kinachofanywa na hili gari la taka hapa barabarani ni nini hasa? Ndiyo, mjibuni tu mwewe. Hili ni gari la kuondoa taka au la kusambaza takataka barabarani? Jamani, hebu tazama hili gari linavyomwaga uchafu katikati ya barabara hii nzuri kabisa inayovutia. Tazama vizuri. Umeona eh? Jamani, yani ina maana huyu dereva wa hili gari lenu la takataka hafahamu chochote kinachoendelea? Au ndio kwa sababu ni gari la takataka basi bora taka zifike atupe achukue chake? Jamani kwa hiki ambacho anakiona mwewe hapa, hakuna suala lolote la kuondoa uchafu, bali hapa kuna suala la kusambaza uchafu jijini. Sasa je, hili gari mwewe analibatiza jina la gari la kusambaza uchafu barabarani, na popote watu wanapoliona basi wawe makini, sababu linaomwagia tu uchafu. Hebu tazama uchafu unaochuruzika barabarani. Jamani, kwa jinsi mwewe anavyochukizwa, anasema atalifuatilia gari hili popote litapokwenda hadi liache tabia ya kumwaga uchafu barabarani. Ndiyo, kutoka eneo hili la barabara ya Bagamoyo, mwewe kazi yake ni kuonesha tu, mengine anaachia wakandarasi, kisha anaruka zake kwa hasira, huku anaruka uchafu. Huyo.
Haya, mwewe huyo wa takataka anatupeleka katika mapumziko mafupi, na si mwewe yule wa waendesha bodaboda. Endelea kutazama Habari Clouds.